Kwa majina yangu naitwa Joshua Peter Nyari. Mi ni bodaboda. Nilipigiwa simu na abiria yangu akaniambia nije nimfuate nyumbani. Aliniambia kuna hela nataka nipeleke benki hapo maeneo ya Salentini CRDB kwa wale mawakala. Sasa tukawa tumetoka kupita Arusha Miti, tumetoka vizuri, tumefika maeneo ya Raskazoni hapa kabla ya kuvuka Bamsi kidogo tukaona tumeblokiwa na pikipiki zimekuja spidi, pikipiki tatu. Tukauliza vipi, mbona kama mmetubloku kiasi kwamba hata ungeweza kupata ajali? Basi wakatuambia nyie mnatakaje? Tukaambia sisi tunauliza nyie ni wakina nani? Wasema sisi ni maaskari. Tukamwambia nyie kama nyie ni maaskari tuambieni kitambulisho basi. Wakasema kitambulisho mnatuuliza nyie kama nani? Tukamwambia na sisi basi hamwezi kutusachi mpaka mtuoneshe vitambulisho. Sasa yule abiria kidogo nilikuwa nimempakia alikuwa mkali kidogo kwa sababu alikuwa na hela na simu. Kwa hiyo akawa na hofu na usalama wake. Akamwambia mkiweza kunionyesha kitambulisho mngeweza kunisachi. Sasa tunazozana, bahati mbaya, bahati nzuri ilikuwa kuna kijiwe cha bodaboda hapo Raskazoni, watu wakawa wanasogelea kuangalia ni nini. Sasa wale watu wakaanza kumshusha, kumshika kwa lazima, wanataka wampakie kwenye pikipiki yao wampeleke kituoni. Akasema mimi siwezi kwenda kituoni. Basi wakaburutana hivyo hivyo mpaka wakamfikisha kituoni, wakamuingiza ndani. Mimi nikampigia rafiki yake mmoja simu ambaye anafanya naye kazi, nikamwambia Ima, Idi amepata matatizo, tumefika hapa tumekutana na watu wamesema ni maaskari. Idi akakataa kusachiwa kwa ajili wamekataa kumuonyesha kitambulisho. Akaniambia sasa wewe hebu wahi hapo kituoni nikukute hapo, maana mimi niko maeneo ya Tripway nakuja hapo. Nikamwambia sawa. Kweli bahati nzuri hata sijamaliza kuvuka barabara, Idi akawa nani yule Ima akawa amefika pale, akaingia pale kituoni, tukaingia naye, akawa anauliza nimekuja kumwangalia ndugu yangu amekamatwa hapa anaitwa Idi. Akaambiwa Idi yule alotukana maskari. Akasema mimi sijui, nimempigia tu simu nikamwambia ameletwa hapa kituoni. Sasa kidogo kwa imeleta hali ya kutokuelewana pale, wakazozana wakazozana. Kidogo akaniambia hebu kaniletee kwanza vocha. Nikaenda nikamletea vocha, naona kapiga simu mbili tatu, akauliza wazee, kwani huyu jamaa ana tatizo gani kubwa mpaka amesema mnamshikilia? Akasema kwanza huyu ameshatukana maskari, anatakiwa alale hapa, apelekwe mahakamani Ijumaa. Idi akasema mimi sijatukana askari, mimi nimewauliza vitambulisho. Akasema sasa unaona jinsi ana madharau. Au kuna ambao wanakuwa wanaongea ongea sana. Basi Ima akaniambia, maana na mimi walikuwa tena sawa wanataka kama kunichukua. Ikabidi sasa Ima aniambie nenda kakae kwenye gari langu ndani kwanza, maana naona utaleta kesi nyingine. Nikaenda nikakaa kwenye gari pale nikamsikiliza, karibu akaniambia nimeongea nao, nimewapa 20,000, wamekataa. Wanataka laki, wanataka laki. Akaniambia lakini kwa sababu mimi nawahi kwenye msiba inabidi tutoe hela. Nikamwambia Ima, hebu wajaribishie 90,000, wanaweza kachukua, usiwape hiyo laki tu alokuambia. Basi akawapa 90,000. Ile wakati anatoka kwanza, huyo mgambo, sijui ni mgambo sijui ndo askari, akamshika akamnyoa nywele, kaanza kumwambia sijui unatakiwa kwanza udeki na uchote maji. Ima akamwambia sisha kwambia tunawahi kwenye msiba, hebu naomba turuhusu tuende kwanza kwenye msiba. Basi tukaondoka pale, tukaja zetu, nikampeleka saluni akanyoa. Ndo asubuhi ikabidi sasa nifanye mawasiliano, maana yake huwa mimi ni mtu nafuatilia habari za mtandao sana. Nikachukua namba nikapiga. Bahati nzuri ile simu ilienda Dar es Salaam, nikaambiwa nitaunganishwa, kuna watu nitakutana nao wataweza kunisaidia, ambao nilipewa namba zao za simu kwenye message. Nikapiga mara ya kwanza kama ikupokelewa, mara ya pili hivi ikapokelewa. Ndo nikaongea naye nikamueleza alionitokea, akaniambia basi mida saa 4 hivi mimi nitakuwa na nafasi, nitakupigia tukutane eneo la tukio kwanza ambalo unasema watu ndo walipokuzuia. Nikaja paka eneo la tukio, ilikuwa ni Raskazoni. Fika pale Raskazoni, yani kwa bahati nzuri wakati wanaanza kutuhoji hawajatoa hata vitu vyovyote, walikuwa wanaona wanapiga piga kwanza simu, maana wanasema hii mambo tunafanya lazima tujulishe mbele kwanza. Kwa hiyo wakati wanaendelea kupiga simu tukawaambia hao hapo wanapita, ndo hao wamepita, walikuwa wanakimbiza, kuna mtu amepita na kama vile kamera amebeba begi, wakawa wanamkimbiza. Tukawaambia msiwafate, lazima warudi na hii barabara, nyie kaeni hapo, lazima warudi na ile barabara. Kweli ndo wakarudi. Walivyorudi wakawa sawa wanachukua video. Wale majamaa wengine walikimbia, kuna ambao waliondoka. Sasa wengine ndo Wakawa wamekuja kwa nyuma wenyewe wakasimamisha gari. Waliposimamisha gari wakawa wanaongea pale wenyewe wakana nani, mmoja akawa kama vile akawa mkali kidogo, nikaona wameanza kuvutana, wamevutana pale, yule anamvuta, wakavushana barabara. Ikatokea pale kelele, watu wanaambia sio ustaarabu sasa huu, mpaka wakamvutia ndani kituoni. Ndio hivi ikatokea hali ya wale kwanza pale watu walitawanyishwa wakakimbia. Kwa hiyo hatukujua kilichoendelea sisi.
Naitwa Melkizedek Nasari. Mimi ni dereva bodaboda wa maeneo ya Raskazoni Sakina. Kwa ujumla ni kwamba ni kweli yamekuwepo matukio ya namna hiyo, mara nyingi yamekuwa yakitokea sana. Tumeona watu wengi wanakamatwa hapa, hata hilo lililoleta mambo yote haya tulishuhudia hapo, kijana alikamatwa, wakamsachi, wakaona hana kitu, bado wakaendelea kumpiga, wakampeleka polisi. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua, tena hatua stahiki kwa hawa wanaofanya vitendo kama hivi, maana tunajua polisi ni sehemu ya usalama.
Joseph Godfrey Liza ni dereva bodaboda hapa Sakina Raskazoni. Kuna siku moja nilikuwa natoka soko kuu, nilikuwa napanda Masailand. Wakanifukuzia na pikipiki mpaka hapo maeneo hii barabara ya Masailand. Nilikuwa nimebeba nyama, vitunguu, karoti, nikaambiwa nimwage chini. Wakague kuna nini kilichokuwepo ndani. Nikamwambia ni nyanya, mimi nilibishana nao pale, nikamwambia ni nyama tu na vitunguu nilivyobeba vyakula vya nyumbani na matikiti tu. Kaniambia tumwaga chini tuweze kuhakikisha. Nikavimwaga chini. Baada ya kumwaga chini wakakagua kila kitu kwenye begi langu, hawakukuta kitu chochote. Wakaniambia virudishe. Nilivyovirudisha hapo hapo ndo ndipo niliachana nao nikaondoka. Watu wengine wanateseka sana barabarani kutokana wakikutwa umebeba boksi, mabegi, wakuta ni mizigo tu ya kawaida umebeba. Ni manyanyaso tu bila chuki.
Aise, kwa majina mimi naitwa Mangoya au jina maarufu Rasta. Aise, kweli watu wamekuwa ni kero kwa ujumla. Mimi kijiji changu ni pale pale jana mlivyoanza kufutana futana na wale watu. Ukweli hata sisi tulitafuta tu mbinu ya kuwatoa wale watu kwa sababu hata kazini wanatuharibia pale, kwa sababu wanapaki hata kijiweni kwetu pale. Wateja wakija pale, mfano kama kuna siku moja mteja mmoja alikuja akafukuziwa pale kutoka walikuwepo kijiweni kwetu pale. Wakaanza kumfukuza. Kesho yake ule mteja akaja akasema hii kijiwe sasa hivi tupande hata pikipiki kwa sababu hawa mwenyewe ndio mnauza ramani sijui nini, tunaenda tunashikwa, wakati sio sisi, si ni wafanyakazi tunafanya kazi kituoni pale bodaboda. Sasa ina maana kwamba hata sisi wanatuharibia jina letu pale, wanatuharibia kabisa kazi. Juzi tulikuwa tunatafuta tu mbinu ya kupata usaidizi kwa wao kwa sababu wanatuharibia kwa ujumla kazi. Wanakimbiza watu mara kadhaa, wanakimbiza watu wanaanguka, kuliko washike wale watu pale wanawaacha wakati watu wanakimbia. Hiyo tukawafuataga kipindi fulani hivi cha nyuma, tukawaambia hii kitu inakuwa sio poa. Mkimfukuza mtu wenu ukiona kama ameanguka, mkamateni, au sio mnamkimbia, sababu mkimkimbia itakuwa sio sahihi. Ndio hivyo tuna kama jana ilivyotokea, tulifurahi kweli kwa ujumla. Na pia tunaomba tu jeshi la polisi pia lichukulia hatua kwa hilo, kwa sababu yani itakuwa sio poa. Mtu akipita na boksi tu, yani amebeba boksi lake chochote kitu, wanamfukuza. Akienda kupata ajali wanamwacha, wamkamati tena, wanamwacha. Na wakimkamata wakimpeleka pale polisi ndio hivyo, wanamsachi kila kitu na kipigwa juu. Wakati ingetakiwa hata kwanza awe chini waangalize askari. Sasa wanamkamata, unakipigwa, unapigwa. Inakuwa sio sehemu stahili ya kituo cha polisi. Na maana kwamba sasa hivi ukipata hata shida huwezi kukimbilia kwenye ile kituo, sababu kuliko ukimbilia kituoni pale kwa ajili ya usalama wako, bado unaenda kupigwa pale. Inakuwa sio sahihi kabisa yani. Tujai kuzungumza, ila tunataka tutafute uongozi, kwa sababu mimi ni kamanda wa bodaboda kata ya Elerai hapa, msaidizi. Kwa hiyo tulitaka tutafute tu taratibu wa kuongea na uongozi wa pale. Sema baada ya siku tutataka tuongee na viongozi wetu, ndio jana ikatokea tatizo kabla hatujazungumzia hilo.
Na wanasema wanatumia silaha gani wanapowapiga wananchi?
Ule kwanza nasikia ule anaitwa Badman, sijui anasemekana na rungu, sijui ni rungu anawapigia watu. Yaani kweli kwa ujumla ni changamoto kubwa sana. Pilipili yani wana kipingili sijui za surundu wanavyosema watu.
Mimi naitwa Amani Samueli. Kwa kweli hawa migambo wanatokea kwa kusema ukweli. Kwa sababu inafika wakati sasa wanatusababishia hata ajali sisi bodaboda ambaye sio wahalifu ambao wao wenyewe wanaowatafuta, sababu wao wanahusika na kukamata vitu kama hivi bangi, mirungi. Lakini sasa unakuta bodaboda huko na abiria wako unasimamishwa, unasachiwa, unaingiziwa mikono mifukoni, alafu ukisema uwajibu wanakupiga makofi bure bila makosa. Wakikupeleka kule kituoni, ukisema uwabishana nao kidogo wanakupiga na mipini ya jembe. Mipini ya jembe. Kwa kusema ukweli, ndugu mtangazaji, hiyo kitu kinatuumiza kwa kusema ukweli. Sisi tulikuwa tunaomba serikali kwamba Iwatoe kabisa pale wanamgambo, waletwe polisi pale, kwa sababu wanamgambo pale wanatunyanyasa, wanatupiga.
Wakija kwenu wanajitambulisha kama mgambo ama polisi?
Wanasema wao polisi.
Kwa jina naitwa Justin Emmanuel, ni driver boda boda Majengo Juu na pia ni katibu wa kijiwe. Ili jambo bana lipo, yani sijui niseme mahali pengi, kwa sababu sio mara moja. Unakuta mtu anafukuziwa hapo nyuma, yani kama vile Ferrari na Lamborghini zinafukuzana. Alafu saa nyingine inasababisha ajali. Nimeshashuhudia ajali tatu. Kuna waliovunjika miguu kwenye hii kona hapa chini. Sawa. Kuna waliokimbizwa, mtu kabeba mfuko wa nguo ametoka kwa fundi Mianzini. Huyo chali alikuwa amebeba mfuko wa nguo usiku Mianzini, kaangukia kwenye mtaro, baadaye kuja kukuta ni nanili ni nguo. Afu anakuuliza wewe unakimbia nini? Sasa unamfukuza mtu ataacha kukimbia? Anajua ni askari. Askari unatakiwa msimamishe mtu. Mimi ni askari, simama nikukague. Ndivyo askari alivyo. Lakini hawa watu watumie busara bana. Watumie busara jinsi ya kufanya kukamata watu. Na pia wawe na vitambulisho, au basi mmoja awe na nini? Na jezi za polisi, tujue ni polisi. Hata ukimwona ni polisi akikwambia simama, unasimama. Sasa umevaa kiraia unanikimbiza mimi. Mimi najua ni mwizi au ni polisi. Na huko na mimi hapo nyuma kibati hivyo unanikimbiza. Mimi nitajua ni raia au ni polisi wewe. Kwa cha msingi serikali iliingilie kati bana, madereva boda boda wengine wananyanyasika. Unakuta hata mtu umebeba mzigo wako umefunga kifurushi cha mahindi hapo nyuma. Lakini mtu nyuma yako huyo hapo, yani huyo hapo, simama simama. Sasa unasimama ya nini? Wewe ni polisi au ni nani? Sema mimi ni polisi, simama nikukague, mimi nitasimama, sitakimbia. Na vaeni jezi tuwatambue nyinyi ni polisi. Ni polisi, full stop basi.
Yangu naitwa Godwin Meng'oru, ni napaki hapa Raskazoni na ni pia ni mtunza hazina wa kijiwe hiki cha Raskazoni. Hawa vijana walitusumbua sana, unakuta wanakimbiza watu pasipokuwa na sababu, unakimbiza mtu mpaka mwenyewe unaogopa jinsi wanavyowakimbiza watu, kama vile kuna kitu wamebeba cha maana, kumbe hamna. Ni watu tunauliza ni watu gani hao, tunaambiwa ni migambo ambao wanawekwa kwenye hiki kituo pasipokuwa na sheria yoyote. Sisi wenyewe tukasema hii serikali ni kwamba imeshindwa kufanya kazi mpaka migambo ndio wanakuja kuhatarisha maisha ya vijana. Nilishindwa kuelewa kweli serikali kama ime, lakini kwa kazi mliyofanya jana, mlijitolea kama waandishi wa habari, nimefurahi sana kwa sababu hamkukata tamaa, mmesimama kwa nafasi yenu. Kwa kweli mmesimama na kufanya kazi kama mlivyosomea kwa kweli. Na nashukuru sasa hivi kwa sababu kuendelea mpaka hata huu mwaka kuisha na kuendelea, sidhani kama hii tukio litatokea tena kwa jinsi mlivyofanya kazi. Ndio maana umeona wananchi tulivyowakimbilia kwenda kuangalia ushahidi mnayefanya na kitendo mngefanyiwa, sisi tungekuwa tayari kutoa maelezo yote, kwa sababu tulichoshwa na hii kituo kwa kweli.
Majina yangu mimi naitwa John Makara, ni mwendesha pikipiki kijiwe hichi cha Raskazoni. Ni kweli kulikuwa kuna tukio lililotokea jana, lilikuwa ni tukio kidogo la taharuki. Sisi kama wakazi wa Arusha kwa ujumla wake ilizua gumzo kidogo. Lakini tu niseme jambo moja kwamba kwa kweli tukio la jana lilichukuliwa kwa hali fulani ambayo viongozi kama sisi hatukuona kweli jambo la busara. Moja, vyombo vyetu vya usalama nataka kuvishauri kwamba vitumike sawa sawa. Wakati mwingine vyombo vyetu vinatumika vibaya na kuliharibu jeshi la polisi. Kwa mfano, kuna hali fulani katika eneo hili la Raskazoni na kituo cha polisi kidogo cha Sakina, wameshakuwa na matukio kwamba hata wakimuona mtu tu amevaa begi lake, kuna baadhi ya watu wanajiita MG au mgambo, wanafanya kazi ya kuwakimbiza raia huru wa Tanzania, ambapo sasa ukijaribu kuangalia kwanza ni hatari kwa wao wenyewe, lakini pia ni hatari pia kwa wao wanaokimbizwa. Mimi nafahamu jeshi la polisi wanafanya kazi kwa weledi na wanafanya pia kazi kwa kufuata misingi na sheria na kanuni za nchi, lakini kitendo cha kuwakimbiza kwa kutumia pikipiki nao kuwakimbiza kwa kweli kitendo ambacho ni kibaya ambacho sisi hatufurahishwi nayo. Lakini sio hilo tu, kuna vitendo vingi vya rushwa vimeibuka tu, mtu anakamatwa anapelekwa pale, lakini pia hatuoni zile kesi zikiendelea, hatujui zinaishia wapi. Lakini swala la pili pia niseme kwamba hata jana kwenye kituo kikuu cha polisi Arusha tunawapongeza baadhi ya askari kama OCS wa kituo kile, alifanya kazi nzuri kwa weledi, badala ya kutumia nguvu alijitahidi kutoa elimu, lakini na kuasa watu wengine wajaribu kutumia utaratibu huo. Mimi nishukuru, lakini lingine ni washukuru sana waandishi wa habari, walionyesha ukakamavu wao, wamejitahidi kutumia kalamu yao ya uandishi wa habari vizuri kuhakikisha kwamba wanakuwa sauti kwa sababu ya wanyonge. Niombe tu kwa waandishi wengine wa habari wasiogope, wasiwe tu wanaenda mijini au wapi, watoke pia nje ya mji waangalie pia wananchi wana shida gani.
Kwa hiyo niwapongeze waandishi wa habari, nao walipata mateso, tulikuwa nao, lakini walipambana mpaka dakika ya mwisho. Jeshi la polisi kwa kweli, kwa kitendo walichokifanya, walifanya kitendo ambacho hakiko kwenye utaratibu wa haki, kwa sababu lazima ufuate kanuni na taratibu. Kwa mfano, mtu unavyomkamata bila hujamfungulia shtaka ni jambo ambalo haliko vizuri. Kwanza kuna haki ya kuzungumza, freedom of expression. Lazima umpe mtu uhuru wa kuzungumza, lakini kitendo cha kumwattack mtu bila kumwambia kosa lake ni lipi kidogo ni kinyume na utaratibu wa nchi. Kwa hiyo naomba tu jeshi la polisi, na waamini sana, wanatulinda raia, lakini watumie utaratibu kufanya kazi yao.